Sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu.
Na msikilizaji wa 101.1 Buha FM Radio, karibu kusikiliza kipindi maalumu, kipindi kitakachozungumzia afya ya mama mjamzito, yaani afya ya mama na mtoto. Tutayasikia mengi kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya afya ambaye ni muuguzi mkuu katika halmashauri ya mji Kasulu, ambaye pia ni mratibu wa mpango wa M Mama. Mimi jina langu ni Sharifati Shinji. Kiongozi, karibu na ujitambulishe majina na nafasi yako kwa usahihi na utuambie kwa nini leo mko hapa.
Mimi kwa majina naitwa Augustine Mjuni Kaloli, ni muuguzi mkuu wa halmashauri ya mji na mratibu wa M Mama. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia mpango wa dharura wa kusafirisha mama mjamzito aliyejifungua na watoto wachanga katika halmashauri yetu ya mji Kasulu. Mpango huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais mwaka 2013 akiwa anasaidiana na wadau wa maendeleo ikiwemo na Vodacom. Huu mpango ulikuja kwa sababu magari yalikuwa ni machache ya kusafirishia wagonjwa na kusababisha vifo vya mama wajawazito na waliojifungua na watoto kufa. Katika mpango huu ulikuja kupunguza au kumaliza hili tatizo la kufanya rufaa. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Kigoma, hii program ya usafiri wa dharura kwa kina mama wajawazito waliojifungua na watoto wachanga ulifunguliwa Julai 2023 kwa mkoa wetu. Wakati unafunguliwa, mkoa wa Kigoma ulihitajika kuwa na magari ya kusafirishia wagonjwa ambulance takribani 50. Lakini kwa kipindi hicho tulikuwa na magari 24, tukiwa na upungufu wa magari 26 kwa mkoa mzima. Hivyo ilionekana kwamba huu tofauti ya magari 26, kwa hiyo tuweze kuungana na watu binafsi ambao wana magari ambao tutajaza mkataba nao ili waweze kutusaidia kwenye jamii pale ambako hatuna gari la ambulance kwenda kuchukua mgonjwa, huyo dereva jamii aweze kutusaidia kama mbadala wa ambulance. Sasa tulichokifanya sisi kwa Kasulu mji tuna ambulance 4 ambazo tumezipangia kanda. Ambulance moja tumeiweka Heru Juu, zahanati ya Heru Juu, ambayo itahudumia kata ya Muhunga, kata ya Heru Juu na kata ya Mganza. Ambulance nyingine tumeiweka Nyansha ambayo itahudumia kata ya Nyumbigwa, kata ya Nyansha na Nyantale, Kigondo na Murufiti. Ambulance ya tatu tumeiweka Kiganamu, kituo cha afya, ambayo itahudumia kata ya Murubona, itahudumia kata ya Ruhita, itahudumia na kata ya Msambara. Nyingine tumeiweka Mlimani, hospitali ya mji kwa mashuhuri inaitwa Mlimani Hospitali, na yenyewe itahudumu hapo. Kwa hiyo masaa yote hizo ambulance zinakuwa zina mafuta na ziko tayari kusafirisha wagonjwa. Kwa hawa dereva jamii wao tunao 9 ambao na wao wapo ndio tulioweza kujaza mkataba nao, lakini bado kama kuna mwananchi mwingine anahitaji kuingia kwenye huu mkataba anakaribishwa. Bado tunaendelea kwa sababu tuna nafasi, tunahitaji kupata dereva jamii takribani ya dereva 20, lakini tuna 9, kwa bado tuna pungufu wa madereva 11.
Naam, pengine kiongozi, ili wapate hiyo nafasi ya kuwa miongoni mwa wahudumu katika nafasi hiyo, ni vigezo gani vinavyozingatiwa?
Ni gari kuwa zima, liwe imekaguliwa na polisi, alafu ujaze mkataba wetu, ujaze mkataba na mkurugenzi kwa ajili ya kufanya kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo unapokuja unatueleza kama una azima hiyo, basi tunakusaidia kukupeleka kwenda traffic polisi kukagua gari lako, kuonyesha kama una leseni, una vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kusafirisha abiria. Halafu baadaye ndio tunawekeana mkataba. Sasa sisi kwa kila kilomita moja ukisafirisha mteja wetu, kwa kila kilomita tunakulipa shilingi 1500. Na hiyo utaanzia pale tangu tulipokuita Kumtoa mgonjwa kwenye kituo na kumfikisha kituo B ulikopeleka pale na kurudi tena, kwa sababu pale utamtumia muuguzi au mganga wa kile kituo. Kwa hiyo safari yake itakamilika iwapo utakuwa umempeleka, umechukua mtumishi kwenye kituo cha zahanati na kumpeleka pale mgonjwa anapofika kituo B, ambako kutakuwa amemfanyia rufaa afu na kumrudisha kwenye kituo. Hapo ndipo tunaposema safari imekamilika. Afu tutahesabiana hizo kilomita, afu tutazidisha 1500, afu tunakulipa.
Mwaka 2023 mpango huu wa M-Mama ulianzishwa kwa mkoa wa Kigoma. Pengine utuambie takwimu zikoje kwa wilaya ya Kasulu? Mnahudumia watu kiasi gani au wahanga wa hilo tatizo wapo kiasi gani?
Kwa hapa Kasulu tunaenda vizuri. Kwa mwezi kama mama wajawazito na waliojifungua wakiwa na hivyo vidokezo vya hatari, kwa mwezi tunafika takriban 20. Watoto wachanga wanaingia kwenye takriban 35 ambao tumeweza kuokoa maisha yao, kwa sababu bado akina mama wanazalia majumbani. Kwa hiyo wanapopata wanaletwa pale kwenye zahanati, kwa anakuwa amepatwa shida kubwa sana. Kwa hiyo tunasaidiana jinsi ya kuwatoa kule kwa ajili ya kuwaleta kwenye huduma iliyoboreshwa.
Na msikilizaji, tunaendelea na muuguzi mkuu halmashauri ya mji Kasulu ambaye anatujuza kinaga ubaga kuhusu mpango wa M-Mama. Nikurejeshe nyuma kidogo mtaalamu, watu pengine wanatamani kujua zaidi kuhusu huu mpango. Hebu tuzungumzie mpango wenyewe.
Sisi mpango niliokuja nao tutakuja ni mama kuokoa maisha. Kwa hiyo tunasisitiza wajue wananchi wetu au jamii itambue kwamba mama inamsaidia mama mjamzito mwenye vidokezo vya hatari. Kwa hiyo mama itashughulika na mama mjamzito ambaye aliyepatwa na maumivu makali ya kichwa, kizunguzungu na kuona giza. Hicho ni kidokezo cha hatari. Kwa hiyo haruhusiwi kujifungulia nyumbani au sehemu yoyote ambayo itaweza kumhatarisha maisha yake. Kwa hiyo huyo akijiona kidokezo hicho inabidi atoe taarifa, afike kituo cha kutolea huduma ili kusudi afanye nini? Aweze kupata msaada. Pili ni kuchoka, kutokupumua vizuri na mapigo ya moyo kwenda kasi. Kuna maumivu makali ya tumbo, kutokwa damu ukeni, mtoto kupunguza kucheza au kutokucheza kabisa, kutokwa uchafu au maji yenye harufu mbaya ukeni, kupata uchungu mapema au chupa kupasuka kabla ya mimba kufikisha miezi 9, kuvimba uso, mikono au miguu, kutetemeka mwili au degedege na kupoteza fahamu, kuhisi baridi au homa au kutapika. Kwa hiyo hivi vidokezo 10 ambavyo ni vya mama mjamzito, vikionekana kimoja hapo, huyu anapashwa kupata rufaa kuja kwenye kituo kikubwa ambacho kilichoboreshwa au hospitali. Na kwetu hapa ni Kiganamo, hospitali ya mji na Kabanga. Pia tunashughulika na mama waliojifungua. Je, hii mama itashughulika na mama aliyejifungua mwenye dalili za hatari baada ya mama kujifungua kama ifuatavyo: kutokwa damu nyingi ukeni, homa au kuhisi baridi isiyo ya kawaida, kuhisi uchovu na kupumua kwa shida, kutokwa na maji yenye harufu mbaya au uchafu ukeni, na maumivu ya kichwa, kizunguzungu na kuona giza na kupoteza fahamu, na maumivu makali kwenye misuli ya miguu. Na hivi vidokezo 6, mama aliyejifungua kuanzia tangu alipojifungua ndani ya siku 42, mama akipatwa na kimojawapo kati ya hiki, huyu anapaswa kupata rufaa kuja kwenye huduma ya kituo cha afya kilichoboreshwa na hospitali. Kwa hiyo kama nilivyoelekeza, kituo kilichoboreshwa sasa hivi ni Kiganamo, hospitali ni ziko mbili, hospitali ya mji Kasulu na Kabanga hospitali ya rufaa. Pia mama inasafirisha watoto wachanga. Hawa watoto wachanga ni waliozaliwa mpaka siku 28. Dalili za hatari kwa watoto wachanga nazo ni kama zifuatazo: ni kushindwa kunyonya, kulegea mwili, kupumua kwa shida, degedege, kulia sana kusiko kwa kawaida, rangi ya ngozi na macho kuwa ya njano, kuvimba utosi, kutokupata haja ndogo au kubwa, kitovu kuwa chekundu, kutoa damu Au usaha, mwili kuwa wa baridi au joto kali kuliko kawaida. Kwa hiyo mtoto aliyezaliwa, mama au mlezi akiona hizi dalili nilizozitaja hapa tangu kuzaliwa mpaka siku 28, na yeye huyu anahitaji kupata huduma. Kwa hiyo na yeye ndio mama itamsaidia katika mpango wake wa kumsafirisha, kumtoa nyumbani au kituo cha zahanati kumleta kwenye kituo cha afya kilichoboreshwa au hospitali, ambazo nazo ni kama nilivyozitaja ndani ya mji wetu. Hivyo sisi tunahamasisha jamii kusikia hivi vidokezo na kuweza kuvifanyia kazi ili watoe taarifa mapema tuweze kusafirisha hawa kina mama na watoto wao ili waweze kupata huduma mapema, tuwazuie vifo visivyokuwa vya lazima.
Ni msaada ambao mnautoa. Kuna baadhi ya watu watawaza msaada huo utakuwa na gharama za aina yoyote. Ijuze jamii ili ifahamu kama kuna gharama au ni bure kabisa. Tujuze.
Hii huduma ya usafirishaji wa mama mjamzito aliyejifungua na watoto wachanga ni bure, isipokuwa kama unahitaji au umepatwa lolote, hata ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye kituo, utapiga namba 115 kwa msaada. Alafu baadaye hiyo namba wapo masaa 24 watakupokea na utawaelekeza ulipo, halafu na wao watatuelekeza gari, halafu itakuja likuchukue uweze ukapate huduma.
Elimu hii leo umeitoa, lakini jamii imekuwa na uelewa kidogo juu ya mabadiliko yanayoweza kujitokeza na kuhisi pengine ni mambo ya ushirikina na imani potofu. Wewe mtaalamu, pengine nini cha kuambia wenye imani kama hizo?
Nawaambia wasiendelee kuwa na imani potofu, watusikilize sisi watumishi wao wa afya. Ile elimu tunayoitoa kliniki, sivyo? Tunatoa mahospitalini, tunatoa kwenye vyombo vya habari kama hii, sivyo? Hatusemi uongo, ni kitu ambacho kinatokea, na hizo dalili zote tulizozisema zinatibika na zinatibika pia, na hizo dalili nilizozitaja ndizo zinazoleta shida kwenye jamii. Kwa hiyo tunaomba wawe wasikivu ili waweze kufuata utaratibu na kanuni za afya. Hapo hakuna aliyerogwa, aliyefanya nini, ni mabadiliko ya mwili ambayo yanatibika na yanazuilika. Hivyo tunatoa rai kwa jamii iweze kuzielewa na kukubali yale mafundisho waliofundishwa ili kusudi tuweze kuokoa mama na watoto ili wasife kwa vifo ambavyo sio vilivyotarajiwa.
Je, mpango huu utachukua muda kiasi gani hadi kutamatika, kiongozi?
Kwa mpango wa serikali hauna kikomo, ndio tulishaanzisha mpaka dahari. Kwa hiyo tupo hewani masaa yote kwa ajili ya kusaidia mama mjamzito aliyejifungua pamoja na watoto.
Naam, kiongozi amezungumza mengi kuhusiana na afya ya mama mjamzito, afya ya mama aliyemaliza kujifungua, afya ya mtoto mchanga. Lakini kiongozi, kama kuna kitu ambacho umekisahau unatamani kuongezea ili msikilizaji aweze kujifunza na kuelewa, karibu.
La mwisho, napenda kushukuru wasikilizaji wetu na kuwaomba wafuate haya mafundisho ili kusudi tuweze kuokoa jamii yetu na kupunguza au kukomesha kabisa vifo vya mama na watoto wachanga. Halafu pili, na kuwakumbusha kuwa yeyote atakayepata changamoto ya mama mjamzito na mama aliyejifungua ndani ya siku 42 na watoto wachanga ndani ya siku 28 asikose kupiga 115 kwa msaada.
Naam, kiongozi amezungumza mengi kuhusiana na afya ya mama na mtoto. Lakini kiongozi, tuage kwa kujitambulisha majina na nafasi yako.
Naitwa Augustine Mjuni Kaloli, muuguzi mkuu wa halmashauri ya mji na mratibu wa M-Mama.
Na msikilizaji wa 101.1, tumefikia tamati machache uliyesikia kutoka kwa Augustine Mjuni Karoli, muuguzi mkuu katika halmashauri ya mji Kasulu na mratibu wa mpango wa M-Mama. Tuseme hatuna la ziada katika kipindi hiki maalum ambapo mengi yameelezwa kuhusu huduma ya afya kwa mama mjamzito, mama aliyejifungua ndani ya siku 42 na watoto waliozaliwa ndani ya siku 28. Ni elimu na msaada mahususi, hivyo mzazi mlezi tumia fursa hii ili kutokomeza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Mimi ni Sharifati Shinji. Katika kurasa zangu za kijamii napatikana kwa Sharifati Shinji upande wa Facebook, lakini Instagram na Thread napatikana kwa Shinji_0096 pamoja na TikTok kule unanipata kwa @shinji_96. Nikutakie siku njema.
Lazima tufuate kanuni za afya, lazima tufuate kanuni za afya. Oh, mtu ni afya kwa kila binadamu. Oh, mama, chakula bora. Aina za vyakula ziko tatu. Kwanza ni kile kinachojenga mwili, cha pili ni kile kinachotia nguvu mwilini, cha tatu ni hasa kinacholinda mwili. Vyakula vyenyewe sasa tunavitaja: nyama na maharage na mayai, mchicha, samaki na maziwa mengi,